Mpenzi msikilizaji, tunaendelea na chaneli yetu kama kawaida. Leo nitaenda kukuelezea kwa nini tunaswali swala ya asubuhi na mapema, yani ilitokeaje, yani au ilikuwaje mpaka tunaamka saa 11 tunaswali, kwa sababu gani au ilikuwa kuwaje? Nitaenda kukueleza kisa hiki cha kwa nini sisi tunaswali saa 11 tunaamka na kuanza kuswali panapoanza kupambazuka. Leo nitakuelezea sababu gani iliyofanya mpaka sisi, au ni nabii gani aliyeshushiwa aliyefanya mpaka sisi tunaanza kuswali muda huo. Maana kila swala tunayoswali huwa imekuja kwa sababu. Kila swala tunayoswali sisi imekuja kwa sababu. Unaposwali asubuhi imekuja kwa sababu, unaposwali saa 7 adhuhuri imekuja kwa sababu, unaposwali saa 10 alasiri imekuja kwa sababu, unaposwali saa 12 magharibi imekuja kwa sababu, na tunaposwali saa 2 isha imekuja kwa sababu. Sasa nitaenda kukuelezea leo ni kwa sababu gani tunaswali saa 11 asubuhi, ilikuwa kwaje mpaka tuswali, na swala hii inamaanisha nini? Lakini mpenzi msikilizaji, kabla sija kuelezea swala hii na maana yake, kwa nini tunaswali saa 11, kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli zetu, ningeomba ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya ndio vinatoka kupikwa. Mpenzi msikilizaji, utakuwa wa kwanza na utavisikiliza, hakika hautajutia bando lako. Tunaenda kuelezea swala ya asubuhi. Mpenzi msikilizaji, swala ya asubuhi ni swala ambaye iliswaliwa kwa mara ya kwanza na binadamu wa kwanza, babu yetu Adam alayhi salam. Adam aliposhushwa kwa usiku wa kwanza duniani, siku ya kwanza kushushwa duniani, alishushwa ikiwa ni usiku wa manane. Ameshuka katika dunia hali ya kuwa ikiwa ni giza, hana cha kibatari, hana cha tochi, hana cha moto, wala hana kitu chochote kinachoweza kuweka mwanga ili hata akaona chochote. Hivyo basi, kutokana na ile hofu na uoga aliyokuwa nao babu yetu Nabii Adamu alayhi salam, kutokana na ile hofu aliyokuwa nayo na ule uoga aliyokuwa nao, alipata mshtuko mkubwa sana, akasema, ye e Mola Mwenyezi Mungu, leo hii ni wapi uliponishusha? Ni wapi uliponileta? Haelewi, maana haoni chochote. Tuko pamoja mpenzi msikilizaji. Nabii Adamu ambaye ndo babu yetu, ambaye ndo binadamu wa kwanza kuumbwa na ndo binadamu wa kwanza kushuka duniani baada ya kula lile tunda kule katika ile bustani na akamkosea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alipompa adhabu ya kumshusha duniani Nabii Adam, alimshusha usiku wa manane. Alipofika duniani alipata mshtuko mkubwa sana, kwa sababu alishuka ni giza, haoni chochote. Baada ya kushuka usiku ule, alipokaa haoni kitu, akiwa na hofu imejaa, akadai kwamba hivi kweli Mungu amenipa adhabu kubwa kiasi hiki? Baada ya kufika saa 11 ndipo kulipoanza kupambazuka, ndipo Adamu alipoanza kuona hata hatua kama tatu mbele yake, anaanza kuona yani ule mwanga, ndipo alipoamua kusujudu chini na kumshukuru Mungu kwa utukufu wake, kumuonesha tena mwanga. Akapiga goti akasali. Kwa hiyo swala ya saa 11 ni swala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wetu aliyetuumba kwa kuturejeshea mwanga tena, kwa sababu umeingia katika usiku, umelala katika kiza, alafu asubuhi tena Mungu anakujalia kukuona mwanga, ndipo unaamka kuswali na kusujudu na kumshukuru Mungu kwa kukurejeshea ule mwanga. Maana unaweza ukalala usiuone tena, unaweza usiamke, unaweza ukalala ukaamka ukakuta haupo katika dunia hii. Hivyo tunaswali sala ya saa 11 kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kitendo cha kutufanya kuiona tena mwanga, Mpenzi msikilizaji, hiyo ndio sababu ya sisi kuswali saa 11 ambaye ilianzishwa na Nabii Adamu alayhi salam salatu alipoamka asubuhi na kuona mwanga, ndipo alipomshukuru Mungu. Asante kwa kunisikiliza, nashukuru.